Vipi mtazamaji wa Nas TV, najua ulinimisi sana msanuaji wako niweze kukusanulia mambo ya kimtandao zaidi. Tumemwona leo mtu mzima Paula na mama yake wameweza kujirekodi ngoma ya Marioo Baby ni Posti mpaka 2025 Baby ni Posti, kwani mimi si mali yako. Tumeona mtu mzima Paula ameweza kujirekodi na mama yake. Tunaweza tukasema pia mama mkwe anamsapoti mkwe. Na tunaweza tukasema Paula anamsapoti mume ambaye ni Marioo. Tumeona watu hawa wawili bwana wamekuwa wamepoza sana kwenye mitandao ya kijamii, hususan kama Kajala. Kajala sasa hivi tunamuona ni mtu ambaye amekuwa tena sio mtu wa mitandao. Hivi ni kipi kilipelekea Kajala kutokuwa mtu wa mitandao baada ya kuachana na Harmonize? Ama Harmonize ndo alikuwa anampa nyota au imekaa vipi? Mimi na wewe hatujui, ila tutajua. Tunaweza tukasema Harmonize na Kajala waliweza kutrendi kutokana na Kajala alikuwa tayari ni mwanamke ambaye umri umeenda, alafu Harmonize bado ni kijana. Kwa hiyo ukija utaweza ukasema amemoversize. Kwa hiyo lazima ile imeleta chachu kwenye mitandao, mvutano. Ndo maana mapenzi yao yalikuwepo, yani lazima ya trend, yani asifanye kitu Harmonize, asifanye kitu Kajala, lazima kiwe hit kwenye mitandao kwa sababu ilikuwepo tayari ina uchachu, mwanaume mdogo, mwanamke mkubwa. Alafu pia tunaona sex bibi ni sex bibi kweli, yani azeeke hata kidogo. Lakini baada ya penzi kufa bwana, tunamwona sasa hivi Kajala kapooza sana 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 sana. Mimi na wewe hatujui, ila tutaendelea kujua. Pia tumeona kuna clip ilikuwa na zagaa, walikuwepo wanatoka, walikuwa wanaelekea Zanzibar na binti yake na mfanyakazi. Kuna watu wengi walikuwa comment wakasema sasa hivi hawa hawana hela, wangekuwa wana pesa sasa hivi wasingeenda kuunga foleni kama ilivyokuwa pale ilivyoonekana kwa ile video. Wangekuta sasa hivi wamepanda zao ndege wameenda Zanzibar. Kama ni kweli kama sio kweli, lakini mimi na wewe hatujui, ila kusema kweli sasa hivi tumemiss Kajala sana kuwa kwenye trending, lakini hatujajua ndo wakati wake umeisha au utarejea tena. Ila kuna watu bado wanatamani Kajala na Harmonize warudiane. Okay. Tukiendelea upande mwingine tunamuona mtu mzima Paula ameamua kutulia. Jamani, Paula sasa hivi mashallah mashallah mashallah, kaamua kutulia na binti yake, Mwenyezi Mungu kambariki mtoto Amara, kaamua kutulia na mwanaume wake Marioo. Mimi niwatakie kila la kheri kwenye kuongoza familia yao na waweze kumlea mtoto katika maadili mema. Ulikuwa na mimi Nasra Kim, unaweza kunipata kupitia digital platform zangu kama Nasra Kim kupitia Instagram, Nasra Kim kupitia TikTok.